Lakini kabla sijaendelea, nitapenda kumkaribisha baba mchungaji Absalom Nasua atufungulie kipindi chetu kwa maombi. Karibu sana baba mchungaji. Yeah.
Yep, naona kama laini yake iko mbali kidogo, kwa hivyo labda tumkaribishe Sister Glory kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza, utufungulie kwa sala fupi.
Oh, glory. Sorry, unmute.
Yeah, amesha handle.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Naomba tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wa majeshi, hilo ndilo jina lako. Wewe ni Mungu, wala hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwenye nguvu, hakuna mwenye nguvu kama za kwako. Wewe ni Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Ire, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mchana wa leo na asubuhi ya leo tunasogea mbele zako, watoto wako tunakuja chini ya miguu yako mitakatifu, tunanyenyekea mbele zako Mfalme. Tunaomba rehema kwa ajili ya maisha yetu, tunaomba rehema kwa ajili ya akili zetu, tunaomba rehema kwa ajili ya fahamu zetu. Yamkini tumeenda kinyume na mapenzi yako kwa kujua na kwa kutokujua. Tunaomba utakaso wa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, Jehova. Naomba utakase maisha yetu, takasa akili zetu Mfalme. Baba, tuko mbele zako, tunahitaji kula mezani mwako Jehova. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa kweli, uwezaye kusema nasi, uwezaye kutufundisha. Hakuna mwingine anayeweza kunena nasi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio maana Roho Mtakatifu tunakuita uanze hiki kipindi peke yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi uliyemwandaa, Mungu wa mbinguni, ukamtumie kama upendavyo Bwana, na lile ulilolijaza ndani yake Mungu wa rehema ukalitoe kama ulivyoliweka Mfalme. Ukisema nasi tutapona Jehova Nisi, ukisema nasi tutakuja mbele zako kwa unyenyekevu Jehova. Naomba sasa uanze hiki kipindi mwenyewe Jehova. Asante kwa ajili ya viongozi waliokiandaa Baba. Roho Mtakatifu, chukua usukani. Nikisema Baba, ninasimama katika kila elimu iliyo kinyume na mapenzi yako katika ilaini, ninainyamazisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yangu, ninakushukuru kwa yule aliye na kiu ya kuingia kwenye laini hii na bado hajaweza kuingia. Roho Mtakatifu, mahali alipo ukamharakishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba uanze nasi na umalize nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Glory Show kutoka kule Arusha kwa maombi yako mazuri sana ya kufungulia kipindi chetu. Basi kabla hatujaendelea, nitamwomba Brother Jerry karibishe mtumishi wetu, na kabla ya yote atupe rules na regulation na kipindi chetu cha Bible Study. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy Msemo kwa karibisho zuri kabisa la siku ya leo, na nikaribishe na kushukuru sana mtumishi Glory Show kutoka pale Arusha kwa kuweza kutufungulia sala yetu ya jioni. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Hatua Mpya, Bible Study hiyo ya Umoja Church. Kama kawaida, kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu ambayo tunategemea itakuwa dakika 40 kuanzia hivi sasa, Utapata nafasi ya kuingia hewani kufanya hivyo. Lakini kumbuka basi, usikubali na usiwe mchoyo wa kupata vitu kama hivi. Angalia ile message uliotumia kukaribisha katika kipindi, forward kwa watu wengine wawili, watatu, wanne, watano, popote pale ulipo duniani, ukiwataarifu kwamba ile Bible study yako ipo hewani kwa hivi sasa. Na kumbuka, kwa sababu ni Bible study, uwe na Biblia yako, kalamu na karatasi, pale ambapo utakuwa na swali dukuduku uweze kulinukuu right away, usije ukaisahau ama kujichanganya baadaye wakati mwalimu anaendelea kufundisha. Tunamshukuru Mungu na namuona kwamba mtumishi wa Mungu Mchungaji John Sembatwa wa Reality of Christ Ministry ROC ya Sinza, Dar es Salaam ameweza kuamka salama kabisa mapema, yuko hewani, ataingia hewani kutukuingia katika sehemu ya pili ya somo hili. Kumbuka basi, kwa wiki jana tulisimama na Samuel wa pili yule 22:37 ndio ilikuwa base tulipoanzia pale. Tulisoma Isaya 51:20 na tukasoma vile vile Mwanzo 25:26. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea katika sehemu hiyo. Kumbuka kwamba mojawapo kati ya vitu ambavyo tulijifunza ni kama je, umezimia ama umelala. Hapo ndio tulipokuwa tumewekea koma katika sehemu ya kwanza. Basi kwa hivi sasa naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji John Sembatwa anaingia katika sehemu ya pili ya Hatua Mpya. Karibu sana mtumishi.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu yetu ya pili ya somo hili la New Step. Last week tuliweza kuanza na tuliweza kutengeneza very good foundation. Leo tunaingia sehemu ya pili ya somo hili la New Step. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu, mchungaji wetu, askofu wetu mkuu Absalom Nasua. Mungu anazidi kumlinda na mama Esther Nasua, Mungu anazidi kuilinda na familia yao. Shukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa Bible Study, viongozi wa Umoja Prayer Line. Mungu awabariki sana. Na leo tutaingia kwenye sehemu yetu ya pili ambayo tutagusa sana kipengele cha miguu. Tutagusa sana kipengele cha miguu. Naomba my brother Jerry, hebu naomba unisomee Waefeso 6:15.
Amen. That was Waefeso 6:15.
Yes, perfect.
Amen. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa Waefeso 6:15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Tarudia. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani. Amen.
Tunapozungumza ajenda ya miguu, miguu ni lugha ya kiagano. Usisahau hilo siku ya leo. Miguu ni lugha ya agano, covenant language. Na miguu spiritually, miguu katika ulimwengu wa kiroho ina represent utayari. Miguu katika ulimwengu wa kiroho inawakilisha utayari. Kwa hiyo miguu kama inawakilisha utayari katika ulimwengu wa kiroho, ndio maana maandiko yanasema kufungiwa miguu tayari tupatao kwa njia ya amani. Maana yake miguu inapokuwa na utayari, miguu inapokuwa na utayari, ndio maana inaweza ikatuletea injili ya amani. Let us tuchukue case study ya mzee wetu Absalom Nasua. Alikuwa Tanzania, lakini miguu yake ilipopata utayari, miguu ilipopata utayari, na ndani yake kulikuwa kuna agano la wito, aliweza kubeba injili ya amani akaileta Marekani. Ndio maana nilisema Miguu ni lugha ya kiagano, na kama miguu ni lugha ya kiagano, maana yake ili utayari uweze kupatikanika, miguu ya mtu inahitajika iweze kuwa huru. Ndio maana last week tuliposoma kwa habari ya case study ya Esau na Yakobo, future ya Yakobo haikuharibiwa. Hapa narudia tena, future ya Yakobo haikuharibiwa pale alipofel, pale aliposhindwa kupeleka chakula on time. Future ya Yakobo ilianza kuvurugika toka wakati anazaliwa. Wakati anazaliwa, I mean Esau na Yakobo, future ya Esau iliharibika. Naomba nisahihishe hapo. Future ya Esau iliharibika wakati wa kuzaliwa. Wakati wa kuzaliwa Esau alishikwa mguu wake, tena alishikwa kisigino na Yakobo. Mara yake Yakobo alikuwa anazuia utayari wa Esau, alikuwa anamovertake Esau. Mara yake mguu wa mtu unapokuwa umeshikiliwa na kizuizi chochote, huyu mtu atakosa utayari. Ndio maana hata baadaye Esau anauza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa njia ya chakula. Kwa nini anauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa njia ya chakula? Ni kwa sababu shida haikuanzia pale kwenye ile njaa, shida ilianzia wakati anazaliwa. Kuna vitu kwenye maisha unaweza ukastruggle sana na ukawa mtumwa, lakini shida ipo kwenye utayari. Nataka nirudishe mfano michache ya utayari. Ninaomba Kangu Jerry unisomee Mwanzo 8:9. Na
Naam, tutasoma Mwanzo 8:9. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote, naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza mle safinani. Amen.
Sasa utayari au miguu ina nguvu ya kukuweka salama au kwenye adhabu. Miguu ina uwezo wa kukuweka salama au kwenye adhabu. Au we can say that miguu huleta feedback yenye kukuweka salama au kwenye adhabu. Ukiangalia ilikuwa ni kipindi cha Nuhu na walipitia kwenye very hard time, walipitia kwenye wakati mgumu sana, na
Samahani kidogo pametokea hitilafu, lakini naona mtumishi anajaribisha kurudi. Karibu mtumishi.
Kwa Hiyo ukiangalia kwenye hii project ambayo Nuhu alikuwa nayo, mara zote mimi naita hii ni project ya kutengeneza safina. Nuhu alipitia very hard time, tough situation kwenye kutengeneza safina, lakini Nuhu alifuata procedure zote ambazo Mungu alimwelekeza. Hakuna procedure ambayo Nuhu aliikiuka. Lakini kitu kingine, Nuhu alifuata principles za Mungu kwenye nani wa kuingia kwenye safina na nani wa kutokuingia kwenye safina. Who is concerned na safari ya safina and who is not concerned kwenye safari ya safina. Ndio maana ukiangalia aliweza kuingia na familia yake, lakini kuna baadhi ya wanyama ambao Mungu au ndege Mungu alielekeza waweze kuingia. Na kati ya watu ambao waliweza kuingia kwenye safina, mojawapo alikuwa ni njiwa na kunguru. Njiwa na kunguru. Lakini baada ya muda Nuhu alikuwa anatafuta assurance kwamba hii project yangu ya kutengeneza safina, je, hasira ya Mungu imenyamaza au bado inaendelea? Nuhu akamtoa kunguru aweze kwenda ili arudishe feedback. Maanake feedback ambayo itarudi ndio inasababisha waweze kufungua safina, waweze kutoka salama, ama wafungue safina wakute ile gharika bado ipo, maana yake waingie kwenye adhabu. Maana yake afungue project aliyokuwa nayo haiweze kusema kwamba it is done, lakini akifungua wakati gharika bado ipo, maana yake watakufa. Atafungua before time. Kwa hiyo alipomtuma kunguru, kunguru hakurudisha jibu. Lakini mstari wa 9 Biblia inasema ya kwamba alimtuma njiwa. Alipomtuma njiwa, kumbuka pointi yetu inasema miguu ina nguvu ya kukuweka salama au kwenye adhabu. Miguu ina nguvu ya kukuweka salama au kwenye adhabu. Alipomtuma njiwa, yule njiwa alikosa mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wote. Biblia inasema bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wote. Maana yake ni hii, yule njiwa alipotumwa na Nuhu, Nuhu alichokuwa anakitaka ni feedback. Nuhu alichokuwa anakitaka ni mrejesho, ni taarifa ya kwamba je, bado gharika inaendelea? Je, nikifungua safina yangu will be safe? Lakini Biblia inasema yule njiwa alikosa mahali pa kuweka unyayo wake wa mguu. Maana yake ni hii, njiwa alikosa utayari, alikosa utayari. Na kwa nini alikosa utayari? Kwa nini Nuhu alikosa utayari? Na kwa nini Nuhu alikosa utayari wa kufungua kile chombo cha safina? Ni kwa sababu njiwa alimletea taarifa ya kwamba mzee Nuhu, mzee Nuhu, mzee Nuhu, mzee Nuhu, bado maji yamejaa kwenye uso wote wa nchi. Nuhu akamchukua akamrudisha safinani. Lakini ukiangalia kitu cha msingi ni kwamba miguu ya yule njiwa ilikosa mahali pa kuweka. Maana yake hapakuwa na nafasi, kwa sababu gharika ilikuwa bado imeachilia uharibifu. Maana yake njiwa alikosa utayari, alikosa utayari. Ndio maana mtu ambaye miguu yake ina utayari, mtu ambaye ana utayari Maana yake ni mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya hatua mpya. Ndio maana mtu anaweza akaenda mahali labda ukajiona kabisa natakiwa nihame California niende Texas, ama nihame Texas niende Ohio, lakini unashangaa unakosa utayari, na unapokosa utayari miguu yako inakuwa ni mizito sana, miguu yako inakuwa ni mizito sana, lakini ndani ya nafsi yako unajikuta ya kwamba hauna amani, hauna amani, hauna amani. Utayari wa kufanya jambo unapokosekanika, mara zote usithubutu kufanya hilo jambo, kwa sababu utapata a very bad feedback. Nuhu angeweza kufungua safina, lakini taarifa alioletewa na njiwa na matokeo ya taarifa hii alioletewa na njiwa ni kwa sababu njiwa alikosa mahali pa kuweka mguu wake. Maana yake njiwa alipoenda kufanya research alikosa utayari. Unaweza ukajikuta ya kwamba unataka kuhama ofisi moja unaenda ofisi nyingine, lakini unapofikiria kwenda kuanza kazi mahali kwingine, unajikuta ghafla miguu yako inakosa utayari, ghafla unakosa utayari, na utayari unapokosekanika, moja kwa moja moyo wako unakosa amani ya kufanya hilo jambo. Na moyo wako unapokosa amani ya kufanya hilo jambo, usithubutu, usithubutu, kwa sababu unapokosa utayari hautapata feedback yenye kukupa amani, utapata feedback yenye maumivu ndani yako. Ndio maana ukiangalia kwenye ile tamko la kikuhani ambalo mara zote wachungaji tunalitamka la Hesabu 6:24, ukiangalia kipengele C pale kinasema, Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Bwana na akuinulie uso wake na akupe amani. Kuna watu mlilazimisha, ulikuwa unaliendea jambo, lakini kuna njia uliiacha, njia ambayo ilikuwa ni sahihi kwako, lakini ukalazimisha miguu yako, na miguu haikuwa na utayari, lakini ukailazimisha, ukaweka kituo mahali ambapo si sahihi kwenye maisha yako. That's why una struggle leo. Utapigaje hatua mpya? How could it be possible? How could it be possible uweze kupiga hatua mpya wakati kuna utayari ambao haupo? Na ukiangalia kunguru hakuwa na utayari, ndio maana kunguru hakurudisha taarifa. Kuna watu kwenye maisha ni kunguru. Don't bother yourself kuwatafuta wakupe feedback, watakuumiza. Ukiangalia Nuhu alipoona kunguru harudishi taarifa, alitafuta another alternative. Kuna watu ni kunguru, wamekujeruhi bado umewashikilia. Anayekujeruhi hana utayari kwako. There's no need of you to hold him. There's no need of you to hold her. Biblia inasema kunguru hakurudisha feedback. Usihangaike kutafuta kunguru, usihangaike kutafuta kunguru akupe feedback, but focus na njiwa ambayo bado naye safinani, kwa sababu huyu njiwa ndani yake kuna utayari, na huu utayari ambao uko ndani ya njiwa Utasababisha upate feedback iliyo njema. Ndio ni hatari sana ukamwendea kunguru ambaye hana utayari, alafu muulize kunguru, hii makeup nilopaka leo nimependeza au sijapendeza? Anakwambia umependeza, kumbe makeup umekosea, au kwanza na foundation ni vizuri ya kupaka usoni. Kunguru hawezi akakupa uhalisia wa jambo, kwa sababu kunguru hana huruma na wewe. Unaweza ukajiuliza, wakati Nuhu anamtuma kunguru alete feedback, kunguru alipogoma kurudisha taarifa, alikuwa anafikiri kuna maangamizo mangapi yangefanyika kama Nuhu angeassume kwamba kunguru hajarudi kwa sababu gharika imeisha, akafungua, angeassume kwamba maji tayari yamesha kauka. Don't trust kunguru, mwamini njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo in our life, ili tuweze kupiga hatua, utayari ni kitu cha msingi sana.
Amen.
Utayari na nguvu ya kukuweka salama. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa, unakanyaga miguu yako mahali unakosa utayari kabisa, na amani yako inavurugika. Wakati mwingine unajikuta ya kwamba you are about to do something, you are about to do something, lakini unajikuta ya kwamba unakosa amani ya kufanya iko kitu, lakini hauishi tu kukosa amani, unakosa utayari. Unataka kusafiri, unakosa utayari. Hakikisha unalinda amani yako. Kwa hiyo miguu ni lugha ya kiagano, lakini ina nguvu ya kukuweka salama au kwenye adhabu, au kwenye adhabu. Ogopa sana miguu yako inapokosa utayari na wewe ukachukua hatua ya kwenda mahali, utakutana na adhabu ambayo haistahili kwako. Na walisomewe Mwanzo 50:18.
Mwanzo 50:18.
Mwanzo 18.
Amen. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa zako. Tarudia. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Amen.
Point ya pili.
Sisi tu watumwa wako.
Sisi tu watumwa wako. Amen. Miguu ina utayari ambao ndani yake kuna mamlaka. Miguu ina utayari ambao ndani yake kuna mamlaka. Ndugu zake Yusufu, ile habari ya Yusufu, Yusufu alipata favor, akawa prime minister. Kwa tunamzungumzia Yusufu hapa, tunamzungumzia prime minister, prime minister. Na mahali ambako ndugu zake walikuwepo na mahali ambako baba yake mzee Yakobo alikuwepo, ikatokea njaa kubwa sana, na wakaamua kwenda mahali kwingine kutafuta chakula. Na walipoenda Misri walikutana na ndugu yao ambaye anaitwa Yusufu, na Yusufu alikuwa na waziri mkuu. Kwa hiyo Yusufu akawaombea favor kwa Farao, na ndugu zake wakapewa eneo moja wakae panaitwa Gosheni. Na maisha yao kwa kweli yalianza kubadilika, kwa sababu walikuwa under crisis, walikuwa katika mazingira magumu sana ya poverty, ya kukosa chakula. Lakini nataka hoja ambayo nataka uione hapa, Ndugu zake Yusufu wote wanaenda. Kitendo cha ndugu zake kwenda, maana yake wamechukua maamuzi, lakini wanapoenda kwa Yusufu wanamwangukia Yusufu miguu. Kwa nini wasimwangukie Yusufu kifuani? Wanaanguka kwenye miguu. Wanapoanguka kwenye miguu ni lugha ya kiagano. Maana yake tunaanguka kwenye miguu yako, maana yake tuko tayari, tuko tayari. Maana yake tumevaa uhalisia ya kwamba Yusufu mdogo wetu, tuko tayari. Hatuwezi tena tukaendelea kupingana na nguvu iliyoko ndani yako ya utawala. Maana yake tuko tayari, tuko tayari. Ndio maana wakamwangukia miguu. Kwa walipomwangukia Yusufu miguu, maana yake wanamwambia Yusufu tuko tayari. Na maandiko yanasema, wakasema tazama, sisi tu watumwa wako. Maana yake tuko tayari, tuna utayari tayari, tuna utayari ndani yetu, pamoja tuna utayari, lakini sisi kuanzia leo tutakuwa chini ya mamlaka iliyoko ndani yako. Unaweza ukaelewa yote aliyowatendea, ya kuweka Gosheni, ya kuweza kuwapa chakula, whatever, lakini bado kuna utayari wa watu walikuwa hawana. Lakini ilifika mahali wakawa na utayari na wakasema tuko chini ya mamlaka yako. Na wala sisi Tanzania tuna utamaduni mmoja, au sisi wa Afrika tuna utamaduni mmoja. Mtu anapokosea anaambiwa nenda kamwangukie miguuni. Maana yake unapoenda kushika miguu ya uliyemkosea, unapoenda kushika miguu, maana yake ni ishara ya kwamba uko tayari, umetambua kosa lako na moyo wako na majuto ndani, kama unaenda kushika ile miguu. Biblia inasemaje? Wakamwangukia miguu, wakasema tazama, sisi tu watumwa wako. Maana yake kuangukia miguu, maana yake walienda wakakaa kwenye utayari, wakasema Yusufu, tumekuja kuishika miguu yako kwenye utayari, lakini tuko chini ya mamlaka yako, tuko tayari kutii mamlaka yako. Maana yake walipoenda wakaanguka kwenye ile miguu, ni lugha ya kiagano ya kwamba tuna submit before you Joseph. Miguu yako imebeba mamlaka ndani yake, na hiyo mamlaka ili iweze kuwa kutambulika na kuheshimika, ni lazima pawepo na utayari. Ndio maana nilisema miguu inawakilisha mamlaka. Ndio Biblia inasema ameweka kiti chake mbinguni, Mungu aliye hai, na miguu yake ameweka duniani. Maana yake Mungu kwa utayari wake mamlaka ameweka katika hii dunia. Na wana maandiko anasema yeye kiti chake kiko mbinguni, maana yake we cannot interfere kiti chake, lakini ameweka miguu yake hapa chini duniani. Ndio maana tuna utayari wa kwenda kuangukia miguuni pake na kutafuta rehema, kutafuta masamaha kwake, kwa sababu tunaenda kwenye mamlaka. Ndio maana Unapokanyaga kwenye eneo lolote jipya au unapoenda kwenye eneo lolote, mwambie Mungu, umenipa utayari kwenye miguu yangu, na hapa ninapokanyaga, Mungu, ile mamlaka ifanye kazi ndani yangu ambayo Mungu umeiweka, basi mamlaka hii iweze kunitengenezea heshima. Ndio maana unapoenda mahali ukaona hauheshimiki, ni shida ya utayari, kwa sababu laiti utayari ungekuwepo, maana yake na miguu yako ingekuwa na mamlaka, maana yake ile mamlaka ingeweza kuonekanika kwako. Kisababisha ndugu zake wamfuate Yusufu ni kwa sababu waliona mamlaka iliyoko ndani ya Yusufu, ndio maana wakaenda wakaiangukia ile mamlaka. Umepata kazi mahali kupya, usiende tu kama mtu wa kawaida kawaida. Umepata kazi eneo jipya, hakikisha unapokanyaga miguu yako, mwambie Mungu, umeleta kazini kwa mara ya kwanza, umeleta ni saini contract kwa mara ya kwanza, ninakanyaga eneo lile kwa mamlaka, ninakanyaga eneo lile kwa mamlaka. Lazima uactivate ile authority ambayo iko ndani, kwa sababu if you fail to activate the authority you have, it means utafanya kazi utakayoifanya haitaweza kukupa positive results. Yusufu miguu yake inafuatwa, watu wanasema tuko tayari kuwa watumwa wako, maanake tuko tayari kutumikia. Ndio maana ukitumia lugha ya kiagano unapokanyaga kazini kwa mara ya kwanza, utajikuta ya kwamba hautakaa kwenye position moja kwa muda mrefu. Utajikuta ya kwamba unakuwa ni mtu wa kupanda position hii kwenda position hii, position hii kwenda position hii. Unajikuta ya kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa kuripoti tu. Kuna siku unajikuta ya kwamba kuna watu wanakuja wanaripoti kwako. Ulimwengu wa roho unaenda kwa kanuni. Na once you utilize well the spiritual principles, inakupa wewe access ya kuweza kumiliki. Umehama state moja umeenda state nyingine. Usipotambua namna ya kuactivate mamlaka iliyoko ndani yako, unajikuta kiwango cha maisha ulichoishi California ndio kiwango cha maisha ambacho unaenda kuishi tena Texas. Wakati principle ya Mungu ni ipi? Unapohama one location na kwenda location nyingine, ni lazima Mungu akuongeze, na ongezeko ni kanuni ya kiroho. Kipimo chetu cha maisha ni kiwango cha ongezeko ambacho Mungu anakiachilia ndani yetu. Yusufu wakati akiwa na ndugu zake nyumbani kwao, hakuwa na mamlaka, ndo alikuwa ana ndoto. Sijui wakati unakanyaga Marekani kwamba unatokea huko Afrika, sijui nani yako uliona nini, lakini lazima kuna picha ulikuwa nayo ambayo ni very positive and you have been there for so long. Lakini kwa nini hiyo picha ambayo unayo ambayo ni positive, kwa nini mpaka leo haijawa halisi? Ni lazima ushughulike na miguu yako, kwa sababu mamlaka ambayo iko ndani yako, ambayo Mungu ameiwekeza ndani yako, ni mamlaka ambayo inatakiwa ikuongeze. Karabashata korobodia basata rabadia shinaya masa shokorabadia odorobodika tarabade. Mamlaka iliyoko ndani yako ndio mamlaka ya kusababisha kazi zije miguuni pako, fursa zije miguuni pako. Mamlaka hii ndio yenye kusababisha wakati wengine wanalia, you celebrate na kumshukuru Mungu juu ya ukuu na uaminifu wako. Authority ambayo iko ndani yako ni kubwa. Yusufu akiwa yuko Israel na wenzake hawakuwahi ku appreciate, na ungemuuliza Yusufu during that period, wangesema he's our young brother. Lakini Yusufu alikuwa na ndoto. I know kilichokupeleka huko ni ndoto, na hata ulizaliwa kwenye mazingira haya ya Marekani, you have a dream, lakini utayari ukikosekanika na mamlaka ikakosekanika, hauwezi ukafika eneo ambalo unatakiwa ufike, kwa sababu palipo na mamlaka kuna utisho. Palipo na mamlaka kuna utisho. Palipo na mamlaka kuna utisho. Unafikiri wakati Mungu anawaambia Israel, zungukeni tu hapa Yeriko. Na uzuri mimi nimefika Israeli na nikauona ule ukuta wa Yeriko ambao ulianguka. Wakati Mungu anawaambia zungukeni hapa Yeriko, akawapa na time, akawapa na season ya kuzunguka, akawaambia ndani ya season hii kwa takriban siku hizi zunguka Yeriko. Sasa ni hatari sana ukazunguka Yeriko ukasema nazunguka Yeriko ya uchumi wangu, na kila kilichokaa kwenye Yeriko ya uchumi wangu kiweze kuachia. Ni lazima ujue siri ya ufunuo ya Israel kuzunguka Yeriko. Walipoambiwa wazunguke Yeriko kwa muda wa siku 7, maana yake Mungu alikuwa anawaambia kwa lugha nyepesi tu ya kwamba tumieni agano ambalo liko ndani yenu, ambayo ndani ya hilo agano nimelifunga kwenye miguu yenu. Maana yake ishara yenye kuwa na utayari wa kuzunguka Yeriko, maana yake mna activate ile mamlaka ambayo iko ndani yenu. Kwa hiyo kitendo cha kuzunguka tu kwa miguu yenu, maana hawakuzunguka kwa mikono, hawakuzunguka kwa kichwa, walizunguka kwa miguu. Ni hatari ukasema nazunguka Yeriko, halafu haujui ya kwamba kinachosababisha uzunguke Yeriko ni miguu. Karabasha. Mungu anawaambia zunguka Yeriko for 7 days. Wanazunguka Yeriko, wana activate ile authority ambayo iko ndani ya miguu yao. Kuanzia leo unapoomba kwa habari ya new step, hakikisha unatumia mamlaka iliyoko ndani ya miguu yako. Kuna kipindi fulani nilienda Iringa na nilikuwa na mkutano mkubwa sana wa Big November, Big October Iringa, na ile eneo ambalo mkutano unaofanyikia linafahamika sana kwa mambo ya uchawi, kwa mambo ya witchcraft. Na nilifika alfajiri Iringa, nikapumzika for 1 hour and a half, nikaingia kwenye ibada ya kwanza, nikamaliza ibada ya kwanza, nikaingia kwenye ibada ya pili, tena nikapumzika hotelini. Jioni nikaenda kwenye crusade. Wakati nashuka tu kwenye kiwanja cha mkutano, neno moja ambalo nilitamka, mamlaka iliyoko ndani yangu Mungu, ambao umeruhusu mamlaka hiyo ikae kwenye miguu na umenipa utayari wa kuja kuhubiri injili ya amani, usiniache au usinipungukie. Siku ya kwanza, siku ya tatu, aliyetumwa kuja kuharibu ule mkutano alijikuta kila akijaribu kuminya ule uchawi wake aliokuwa ameushika, anashindwa, akaanguka. Alipoanguka, baada ya kuzinduka, baada ya masaa machache baadaye, akaomba haja nione. Kwa hiyo mwenyekiti wa mkutano ule kesho yake akaja naye hotelini kwangu. Wakati nazungumza naye akaniambia, nilitumwa nije niharibu mkutano, lakini ulipofika tu wakati mtumishi unashuka kwenye ule mkutano na gari ambayo inakuleta, uliposhuka tu ndipo nilipoanza kuishiwa na nguvu.
Ndipo nilipoanza kuishiwa na nguvu. Je, ningefika kwenye kile kiwanja cha mkutano na nisingetumia mamlaka iliyowekwa ndani ya miguu yangu, jamaa angeniangusha, angeharibu mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ninaomba unisomee kakaangu Jerry kitabu cha Kutoka 3:5, tumalize na hilo leo.
Amen.
Kutoka 3:5.
Kutoka 3:5 nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu. Amen.
Pointi ya tatu ambayo tunamaliza nayo siku ya leo, miguu ina nafasi ya kumweka mtu kwenye hatima sahihi. Miguu ina nafasi ya kumweka mtu kwenye hatima sahihi. Miguu ina nafasi ya kumweka mtu kwenye hatima sahihi. Hii ni safari ya Moses. Moses anaitwa na Mungu, naye ana appreciate juu ya ule wito ambao Mungu amempa, lakini lazima kuna maelekezo ambayo Moses lazima apewe. Lazima kuna maelekezo ambayo Moses lazima apewe kuelekea kwenye hatima yake ya kushughulika na wana wa Israeli. Lakini lazima kuna taarifa aweze kupewa, lakini lazima atengenezewe utu ndani yake, kwa sababu ukisoma Israel background yake ya mambo mengi, kwa hiyo lazima atengenezewe utu ndani yake. Na kwenye jambo lolote lenye ukuu kwenye maisha yako, Mungu hawezi akakupa package kama bado hajavunjavunja pride yako. Mungu lazima avunjevunje ile pride ambayo iko ndani ya mtu. Mungu lazima atengeneze unyenyekevu ndani ya mtu, lakini Mungu lazima amfundishe mtu kufuata maelekezo. Mungu anamwita Musa, anamwambia usikaribie hapa, usikaribie hapa. Anamwambia usikaribie hapa. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anamwambia, vua viatu vyako miguuni mwako. Maana yake Musa, kuna vitu vimebebeshwa kwenye miguu yako, na vitu hivi ambavyo vimebebeshwa kwenye miguu yako haviwezi vikakuingiza kwenye hatima, haviwezi vikakuingiza kwenye very good and proper and perfect destination. Kwa hiyo Musa anaambiwa vua viatu vyako. Maana yake mimi Mungu nataka nipachike mfumo mwingine wa utayari kwenye miguu yako, lakini kuna kitu ambacho kimeshika utayari wako, na hiki kitu ambacho kimeshika utayari wako Musa hakiwezi kikakuruhusu uende hatua nyingine, na sitaweza kukupa haya maelekezo, maana mahali unapokuja kusimama ni mahali patakatifu. Musa asingevua viatu vyake, kuna utayari angeukosa, kuna ujasiri asingekuwa nao, kuna utu asingekuwa nao. Ona kanisa hii kwamba Musa alikuwa na utu mkubwa sana. Ni mwanaume pekee unaweza ukaona kwenye Biblia ambaye anafanya kazi mpaka anakosa muda wa kupumzika.
Mpaka anakosa muda wa kumingo na familia, mpaka baba mkwe anakuja kumadvise. Kwa hiyo alipoambiwa vua viatu vyako, maana yake Musa anaambiwa kuna utayari unatakiwa uende nao kwenye hatima na kazi nilokupa, lakini usipotoa utayari mwingine ambao umekuja nao kwangu, sitaweza kukutumia. Mungu anapotaka kumfikisha mtu kwenye hatima yake, ni lazima amvue mtu mfumo ambao amezoea kuwa nao, mfumo ambao huyo mtu amezoea kuishi nao, na Mungu anaweka mfumo wa utayari wake mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hoja ya mwisho tumalize, Samueli wa pili 22:34, miguu humweka mtu mahali pa heshima.
Samueli wa pili 22:34. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu na kunisimamisha mahala pangu pa juu.
Yeah.
Huifanya miguu yangu kuwa kama kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Amen.
Nilifundisha wiki iliyopita kwamba kulungu ni mnyama akimbiaye kwa haraka zaidi, ni mnyama anayeongoza kwa kukimbia duniani. Anakimbia kwa spidi ya ajabu sana, na akiwa nyikani ndio useme. Miguu yako inapokuwa na utayari, miguu inapokuwa na utayari, maana yake Mungu anakuwa amekupa spidi. Unapokuwa ndani ya divine speed, hiyo divine speed ndo inayoweza kuweka kwenye ndoa yenye heshima, kwenye kazi yenye heshima, kwenye uchumi wenye heshima, kwenye uzao uliobeba heshima. Kwa siku ya leo tunaishia hapa. Asante sana. Nikurudishie my brother Jill, you're warm welcome.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji John Sembatwa akizungumza live kutoka pale Sinza, Dar es Salaam, Tanzania, sehemu ya pili ya somo letu hili la hatua mpya. Kwa kweli nimeweza kujifunza vingi vingi vizuri kwa utaratibu na umakini wa hali ya juu. Mungu aendelee kubariki katika huduma yako pale ulipo.
Amen, amen, amen.
Amen. Naam, kama kawaida basi tunafahamu kwamba hii ni Bible Study kwa wale ambao wote tupo katika line hivi sasa. Huwa hatutegemei kwamba utatoka na dukuduku, hatutegemei kwamba utaondoka na swali. Kwa hivyo huu ndio muda wa kujaribisha kujiweka sawa katika yale ambayo umeweza kuyasikia wiki jana na vile vile wiki hii ya leo, kipindi ambacho ndio kwanza kinakaribia kuisha. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Utafanya hivyo mara moja tu, utakuwa hewani, utajitambulisha kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then swali lako ama changizo lako ndani ya dakika 2. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Karibu mtumishi.
Amina. Mtumishi Gladi naongea. Kwanza nawashukuru sana mlioandaa Bible Study, Jerry, Jimmy na Da Priska. Mungu awabariki sana. Nimebarikiwa sana na hili somo kuhusu miguu yako kuwa tayari. Mungu akubariki sana mtumishi kwa somo lako. Ni ukweli kabisa,
Amen, amen, amen.
kama kweli miguu yako haiko tayari, alafu kaganda mahali pamoja bila kujitambua kwamba mguu wako sasa hivi unatakiwa kusogea hatua kwenda sehemu nyingine, unaweza ukaganda na ukaona utumishi wako uliopewa na Mungu ni mgumu sana. Lakini ukiwa una miguu ya utayari, na kama mtu atakuwa amesikiliza somo lako vizuri, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa uanze kuchukua hatua. Kwa Mungu akubariki sana. Mimi limenibariki kwa sababu najua ni hatua gani niliyochukua ya mguu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine ili kupata yale mafanikio.
Lakini kweli mguu, ndio maana tunachovye miguu yetu kwenye mafuta. Sasa si mafuta kama mafuta tu anavyo, lakini ulimwengu wa roho unavyochovya mguu wako kwenye mafuta unatoboa. Kwa Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na walioandaa hichi kipindi Mungu awabariki sana. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Gladys akizungumza live kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, kwa changizo zuri kabisa hilo, nakushukuru sana. Naam, tuendelee. Tumebakiza kama dakika 4, naomba tuchangamke. Kama yupo anayezungumza sikusikii.
Bwana asifiwe.
Amen, nakusikia. Nafikiri dada Pude huyo, ongeza sauti kidogo, karibu.
Ndiyo kaka Jerry, mimi ni dada Pudensiana, napiga simu kutoka Kansas City, Missouri. Namshukuru sana Mungu kupita kiasi kwa mtumishi wa Mungu John kwa jinsi alivyotufundisha hili somo. Kweli Mungu ambariki sana. Nina swali moja nataka niulize, sijui kama nimeelewa vizuri. Mtumishi wa Mungu amesema kwamba tunapofika eneo jipya katika nchi au state ama kazini kwetu, tunapofika pale kwa mara ya kwanza tukumbuke kuisemesha hiyo ardhi kwa mamlaka.
Nyumbani pake.
Sasa kama tumeshakuwa hapo kazini au katika hiyo nchi kwa miaka mingi, tunaweza tukarudi tukafanya hilo zoezi tukafanikiwa?
Oh, swali zuri sana. Karibu mtumishi, mwalimu.
Amen, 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 amen. Yeah, inawezekana kabisa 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 kabisa. Ukiangalia kwenye kitabu pale, hawa ndugu zake na Musa, ndugu zake na Yusufu walikaa na Yusufu kwa muda mrefu sana, na walikuja kwenda kwa Yusufu baada ya baba yao mzee Yakobo kufariki. Baada ya baba yao mzee Yakobo kufariki, ndipo wanaenda kwa mdogo wao, ambao mdogo wao ameshawapokea kwenye ile nchi kwa muda mrefu. Wanaenda kwa mdogo wao, ndo wanaanguka miguuni kwa mdogo wao, ndipo wanapata favor tena nyingine kwa mdogo wao. So it is very impossible. It is very impossible. Mara zote tulio ndani ya Kristo, tunapogundua ya kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa haukifahamu, na wakati mwingine ufunuo unapokuja ndio ufunguo wa kutoa eneo ambalo upo. Kwa hiyo liberation the key. Kwa hiyo if the revelation the key, use that key effectively. Tumia huo ufunguo vizuri zaidi, kwamba Mungu wa haki, Mungu wa rehema, sikutambua haya, na leo Mungu umenipa ufunuo namna hii, kama vile ndugu zake na Yusufu ambavyo hawakuwahi kuliko kutambua position ya Yusufu, lakini baada ya Yakobo kufa walienda wakaanguka.
Amen. Amen, amen. Asante sana kwa swali na jibu zuri kabisa hilo. Nafikiri Dapude atakuwa ameweza kusikia jibu zuri kabisa, na kwa majority ya watu ambao tuko katika line hii ndio zile sehemu ambazo mtumishi anasema anawaletea habari njema. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri, na moja kwa moja nafikiri ni kitu ambacho kinaweza ikawarrant kuweza kupata somo kabisa kabisa la kupitia hizo funguo alikuwa azungumza mtumishi yaweze kuzifungua. Lakini kabla tukiendelea, naomba nirudi kwa Dapude niulize swali. Tupo sawa?
Sawa kabisa Kajeri, nimebarikiwa sana. Mungu ambariki mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen. Amen. Asante sana. Na nafasi ya mwisho upendeleo kabla team 7 hajaingilia. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Fanya mara moja tu utaweza kuwa hewani na utaweza aidha kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo umeweza kujifunza so far.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mama yangu, Mama Priska.
Asante, ni Mama Tashiba toka PA. Kwanza namshukuru sana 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 mwalimu wetu wa jioni ya leo, kwa kweli ni somo zuri, tumebarikiwa nafikiri kila mmoja. Sasa mimi nina kitu cha kuongeza, sijui ni kuongeza au labda na swali pia kwamba inaweza ikasimama wapi. Kwenye kabila, mimi natoka Bukoba, kwenye kabila letu la Wahaya miguu pia inaheshimiwa katika uchumba. Ukienda kuchumbisha kwa Mwaya ilivyokuwa sasa, labda mila sasa hivi nyingine zinaisha, lakini zipo. Ulipokuwa unakwenda kuchumbisha kwa Wahaya, kama umekubaliwa kwamba utampata Priska, Siku hiyo wanaposema ndio, mnakwenda kushika miguu. Na wanasema shika miguu umepata mke. Kwa hiyo mnakwenda kuanguka kwa wazee ambao wako pale, mnashika miguu, ndio ni shukurani hiyo, mnashukuru. Hata kama unachumbisha watu watakuuliza, ulishashika miguu? Ukisema hapana, wanajua kwamba pale hujapewa mke. Sasa sijui hiyo tunaweza tukaiweka kwamba ni utayari upi au ni kwamba ina present shukrani. Naomba tu mwalimu anisaidie.
Swali zuri kabisa hilo. Karibu mtumishi. Angalia simu yako, inawezekana unazungumza mtumishi sikusikii. Okay, tumpe sekunde chache. Nilipata kaa late hivi kama line yake ili drop, but kwa jitahidi kurudi. Na wakati namsubiri hapo, kumbuka basi ni Bible study. Watumishi wengine nawaona katika line, mnaweza mkatumia nafasi hii kuweza kujaribisha kuaddress hilo, na nitampa vivyo mwalimu anafundisha somo la leo atakapofanikiwa kurudi hewani nafasi ya kuweza kulishughulikia hili swali. Amen. Na kusikia sasa mtumishi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu Bibi Favor.
Mimi nataka kuongezea hapo kwa mama mchungaji Mtashobia. Mimi nafikiri mama mchungaji pale kushika miguu ni kuonyesha heshima. Mimi ni kuonyesha heshima, kuwaheshimu wale wakwe, ndo ananyenyekea, ni kama heshima fulani kwa ni kama kuonyesha kama shukurani, eti mama Mtashobia.
Na mimi nafikiri ni shukrani ndio hivyo. Sasa nitaka mwalimu aniambie kwamba yani hapo kuna utayari wa, yani kama kind of utayari au vipi tunaweka kwenye shukrani au kwamba ni utayari wa miguu kama tulivyofundishwa hizi step tatu nyingine. Lakini najua ni heshima, ni shukrani, lazima itolewe hapo.
Hili somo ni zuri kweli, tayari.
Amen.
Mungu ambariki mtumishi wa Mungu, ambariki sana sana sana.
Amen. Na namwona mtumishi naye amefanikiwa kurudi katika line. Labda nikuulize kwanza mtumishi, unafikiri ulisikia swali kikamilifu kabla line haijaleta rabsha kidogo, ama nimrudishe muulize swali hewani mamangu wa Mtashobia?
Mrudishe. Jalisikia.
Amen. Mama Mtashobia, nitakupa dakika moja, karibu.
Asante mtumishi. Nilikuwa nasema kwamba kwenye kabila la Wahaya huko Bukoba, mtu ukienda kuchumbisha ukikubaliwa kwamba umepewa mke, lazima nyinyi mliokuwepo pale mna present kama kesi au kuchumbisha, mnashika miguu. Wanasema shikeni miguu sasa mmepewa mke. Kabla ya kushika miguu, kabla ya kukubaliwa mweze kushika miguu. Na kama mkija labda mkarudi, watu wanakuuliza, hey, vipi mmeshika miguu? Mkisema hapana, hiyo ni dalili kwamba bado hamjapewa mke. Sasa nilikuwa nauliza hiyo tunaweza tukaweka kwenye utayari upi, au tuseme kwamba ni shukurani tu, ni mila ya pale, ni desturi ya pale, au inaweza likaongezewa kwenye utayari wa miguu? Nilikuwa naomba tu msaada kutoka kwa mwalimu.
Okay, maana yake ni wanaposhika miguu kimila. Sasa kimila sasa inategemea na dhamira ambayo inakuwepo nyuma ya lile tukio kimila. Lakini kushika miguu maana yake ni kusubmit,
Yes.
kwamba tumesubmit, kwamba tumesubmit kwenye hii familia,
Ndio.
ndio maana tumeshika ile miguu.
Mm-hmm.
Yeah.
Asante mtumishi.
Asante mama.
Amen. Asante sana kwa swali zuri kabisa hilo kutoka Mama Mtoshobia kutoka pale PA, na jibu zuri vile vile kutoka kwa mtumishi ambaye tumeweza kuwa naye kwa majuma mawili katika somo hili. Kwa kweli naamini kwamba wengi tumeweza kubarikiwa sana sana katika hili, na najua kwa kawaida hapa ndo ambapo tunaharibu mambo, maswali yanaanza kuwa mengi wakati tuna vipindi vya wenzetu vinajiandaa kuingia hewani. Kwa hiyo kwa sababu ya muda, basi naomba nitie nukta kwa siku ya leo. Shukrani nyingi nyingi sana tu zikurudie kangu mchungaji John Sembatwa. Tunafahamu kuwa umeamka usiku wa manane kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi cha leo hiki. Tunazidi kumrudishia sifa Mungu na baraka upande wako kwa utayari wako na kuweza kuwa nasi katika majuma haya mawili. Lakini kabla tujaagana moja kwa moja kwa siku ya leo, nilimwona mtumishi mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua akiwa kwenye line. Basi kama yupo na yuko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha aweze kutoa nasaha zake na aweze kutualisha kipindi kwa siku hii ya leo. Mchungaji Nasua, karibu.
Amen. Asante sana sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry kwa jinsi ambavyo kupitia dawati lenu la Bible Study umeweza kutuandalia somo zuri na mwalimu mzuri kabisa, neno ambalo kwa kweli nadhani kila mmoja akienda kusikiliza recording na kusikiliza na kusikiliza, kuna kitu kikubwa kitajengeka katika maisha yake. Mungu akubariki sana Pastor John Sembatwa kwa ajili ya neno zuri sana.
Amen, amen, amen baba.
Amen. Basi nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na zimehakikishwa, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Nasua Absalom kwa kuweza kutualisha kipindi kwa siku ya leo na sala ya jioni. Na nichukue nafasi hii basi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja majuma mawili katika somo hili muhimu sana sana la Hatua Mpya. Hivi mojawapo kati ya vipindi ambavyo nina uhakika wengi zaidi mtarudi kwenda kusikiza zile recording again and again, kwa sababu kuna vitu vingi sana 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 katika hicho ambacho tunaweza tukajifunza. Nichukue nafasi hii kumshukuru vile vile wale ambao tulipata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo. Mamangu Gladys kutoka pale Mwanga, dadangu Potensiano kutoka pale KC, mamangu Mtoshobe kutoka PA, pamoja na changizo la mwisho kutoka Bibi Favor na wengine wote ambao mmeweza kutoa message katika kipindi chetu, tunashukuru sana. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kujumuika nasi ama hujaweza kuwa na sisi kwa muda, utapata nafasi ya kujitambulisha siku na wakati kama wa leo, lakini siku ambayo sio Alhamisi na siku ambayo sio Jumamosi ama Jumapili, katika vipindi vyetu vile vya Prayer Line. Team 70 tunaingia hewani dakika moja ijayo, tuta log out hapo, utakwenda moja kwa moja katika line ile ya Team 70. Na nichukue nafasi hii basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study kuwashukuru na kuwatakia amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo. Amen.